Kwa namna ambavyo wamecheza, wamepeleka fainali timu, wameshindania taji la ligi kuu mpaka dakika za mwisho, kwa maana mechi ya mwisho ndio imeamua.
Dakika ya mwisho, nusu fainali Federation,
Ukitaka picha nzuri kuhusu swali alilouliza Dua Saidi kuhusu wachezaji, msikilize Fadlu.
Tujikumbushe ya Fadlu.
No, first of all, well done to Young Africans. I think they have the players with a big match temperament, and that was the difference today. Very powerful influence Yanga has, outside, but also on the field, the players have shown today the mentality to manage a big game. What we experienced, if you have to zoom out and look at the season, maybe we overachieved, with the type of squad we have. And a lot of things went wrong off the field this season for us. And very disappointing, but we have to sit down with the management and see, do they have the ambition to match mine? Can we move forward? Are we going to strengthen the correct way? Because we can see the squad what we have, we have a good foundation, but we definitely need more power, more mentality, more big match quality type of players to be able to get to this level and above. We put the foundations in, but we really have to sit down with the management and see what's the future. If I have to be honest, I said we overachieved this season with a new team, with a young team, getting to this stage to challenge Yanga all the way. But like I said, it was the foundation block this season. The players were signed by the club before I came. Made 2-3 signings, Mpanzu, Ateba and Kamara. So now we have to sit down and see what is possible, what is not possible. A huge thank you to the president of Simba, Mo Dewji, fantastic vision, fantastic person. Has a huge vision, but it's blocked. And thank you to the fans. They've been absolutely fantastic from the day one that I've stepped into here.
Hiyo tunaweza tukasema dakika ngapi hizo?
Mwalimu ame
Kama moja, moja na ushe.
dakika moja na nusu hivi,
Yani Fadlu amesummarize Simba season in a nutshell. Yani msimu mzima wa Simba. Kama anatakiwa aandike report, of course huwa anaandika report.
yote inatokea hapo.
Msimu mzima wa Simba uko hapo katika hizo dakika moja na ushe. Msimu mzima wa Simba upo hapo.
Kazungumzia sign humo.
Signings kianzia hata mwisho alipoanza, signings nyingi kazikuta, ukiacha watatu Ateba, Mpanzu na Kamara.
Ambao ndio.
Msingi umetengenezwa, foundation yenyewe kwamba bwana, hivi ndivyo timu inavyotakiwa.
Yes.
Nasiri amewahi kuzungumza sana kuhusu muundo, mahitaji ya Fadlu katika timu, ndio foundation nzima, kila mchezaji anakuwa anaelewa role yake.
Kucheza na
Hii ndio timu inavyotakiwa kujenga. Hata nyumba unavyojenga unaanza kwenye msingi taratibu mpaka unapomaliza juu katika finishing, ndio msingi wote ameuweka. Tatu, anahitaji sasa kuboresha zaidi timu, na pale umeona sehemu alipogusia ni sehemu muhimu kweli kweli kwenye hiyo interview aliposema kwamba "I will sit down with management and see if their ambition matches mine", kwamba itabidi akae chini sasa na viongozi waone kwamba matamanio yake na kile anachokiona yeye kinalingana na wao. And then kuna sehemu pia akagusia kipi what is possible and what is not possible, kipi ambacho kitakuwa kinawezekana na kipi hakiwezekani, ajue kabisa. Maana yake anataka clarity, anataka uwazi. Akarudia tena, nimeshaweka foundation, nishaweka msingi. Kwa huo msingi aliouweka, anataka kujua nini kinawezekana, nini hakiwezekani, kwa sababu amegusia hapo timu yake bado changa, lakini amepambana na Yanga all the way. Kwa hiyo anahitaji ile gia ya mwisho, ndio akaenda kugusia Yanga. Jiwe lingine kwenda kwa viongozi, aliposema kwamba viongozi wa Yanga wana influence mpaka nje, watu hii waliichukulia vibaya. Nje maana yake kuisukuma timu yao. Tulikuja hapa wakati Yanga tunaposema wanabadilisha badilisha makocha, sijui mawe wakaanza kutupiwa, timu iko vizuri, iko vipi. Umeona viongozi wa Yanga wakastand firm, wakawa imara, hawakuruhusu yale mambo ya nje yaende kuathiri kabisa na kuharibu msimu.
Msimu.
Kwa hiyo ni kama vile wakawaweka wachezaji yani kama kwenye andaki hivi, atoki mtu,
Nye tulieni hapa.
yani kama kuku na vifaranga vyake.
kila mtu asimame na kuhesabiwa. Yes, Ndicho ambacho pia Fadlu anachozungumzia. And then ndani ya uwanja Yanga amezungumzia wana big game players, wale wachezaji ambao sasa katika kumalizia mstari wa mwisho wa marathon huwa wanasimama na kuhesabiwa. Wachezaji ambao wana temperament, wanajua jinsi gani ya kucheza big games. Ndicho ambacho naye anataka wale wachezaji ambao sio tena issue ya kocha, ni wao wachezaji. Nasri alikuwa anazungumza, unaweza ukamuondoa kocha afu Yanga wakajua nini wanachotakiwa kukifanya. Exactly Fadlu anachomaanisha kwamba kuna vitu wachezaji wafanye, yeye hahusiki. Asilimia zaidi ya 90 vitu vingi vilivyokuwa vinatokea kwenye kikosi cha Simba ni image ya Fadlu.
Yeah, sahihi.
Kila kitu. Yaani unaweza ukasema ameshikilia padi hivi anawachezesha.
Achezeshe.
Na anachohitaji ni more players, wachezaji zaidi ambao kocha kaa pembeni. Hii ni issue yetu sisi. Let's decide it. Hii ya kwetu. Miloud tulimsifia alivyobadilisha first 11 kucheza na viungo watatu sijui na nini na nini. Lakini I guarantee kamfanyie sasa hivi interview atakwambia inawezekana ni mwa platform, lakini it's all about them. Ni wao wenyewe wachezaji waliamua this is our game. Hata ile clip ambayo ilikuwa inaenea baada ya mechi, engineer anaongea sijui anamtaja mchezaji mmoja, Aucho, take us through, Boka umewahi kutoa ubingwa, sijui anataja Pacome, this is war. Yani it's like pale kwanza hata Miloud akiona anasema president, kazi yangu shaimaliza tayari, umeshawatia ndimu wachezaji. Ndicho ambacho pia alikuwa anagusia Fadlu, viongozi wana influence kubwa, kwani hata wachezaji wanajua tuna deni, and then wenyewe wanakaa wanaambiana, guys, kama president amesema tukiwa serious huu ubingwa ni wa kwetu.
Si hapana.
Kwa wachezaji wana raise ile standard. Na kwenye kikosi pia cha Simba anahitaji a lot of leaders. Ukikiangalia kile all around unaweza ukasema Ngoma, Zimbwe, maybe Kapombe.
Na Ngoma ndio huyo kaaga.
Yes, kuna wengine ni kwamba wanahitaji wa wengine wabebe. Kwa magoli yote aliyochangia, assist zote, Jean Charles Ahoua anahitaji wa wengine wa step up. Yani muangalie Ahoua, best game yake, the best team ikicheza vizuri. Timu ikiwa inayumba, unaweza kweli uka take the game by the scarf of neck kwamba hii ni mechi yangu mimi. Unawahitaji. Unamwona Mpanzu, kuna muda anasema hii ni mechi yangu, nataka mimi, yani nitawadrag wote. Ndicho ambacho Fadlu anachozungumzia hapo. Hataki eti wachezaji 10, 8 wote wanasajiliwa. No, si ajabu hapa anachozungumzia. Mnaweza mkanipa wachezaji watatu wanne nondo wanaotengeneza ule mtu uti wa mgongo, kwamba nahitaji wale nondo labda watatu wanne tu. Siamini kama Simba wako kwenye stage ya kusema tunataka wachezaji 8 9 kwa hiki kikosi kilivyo. Pengine anahitaji wale, yes, wale wenye nondo zile, yani big games, wale wachezaji kwamba hawa mimi watakuwa wananisukuma, kwa sababu kwa mashabiki wa Simba pengine viongozi wameona baadhi ya wachezaji ambao wamewaleta wale wakubwa wakubwa, wanaona okay, kumbe hiki ndo anachoweza kukifanya, kumbe hiki anaweza kukifanya, and then kuondoa.
Maingizo machache.